Tunawasalimia watu mahali popote hapa Zimbabwe, pale Congo, East Africa, Ulaya, Amerika, mahali popote ambayo mnatufuatilia, tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Leo tumekuwa na mgeni. Mungu ametubariki tukaona mgeni. Sasa tunataka tumpatie muda atuambie jina lake, kisha akimaliza kutuambia jina lake atatuombea, kisha tuanze maongezi ya sisi. Ni karibu mtumishi wa Mungu.
Mbele ya yote tushukuru Mungu. Tunalibariki jina lako Mungu wetu kwa neema ambayo umetupatia tena leo siku 16 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2026, tukiwa hapa kwa muji wa Zimbabwe Harare. Tunasema asante kwa muda mzuri huu ambao unataka kuzungumza na mioyo ya watu wako kupitia TV. Tunaomba neema hii katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Riziki Stefano Munongo, natoka DRC Congo, niko mhubiri wa Injili na kanisa langu ni WTM CEPAC, na niko hapa sababu ya kuhubiri Injili. Hiyo ndio ya muhimu niko hapa. Asante, asante.
Ya, asante sana. Na sisi kama RUHUKA Gospel TV, na sisi ni kuhubiri, ni kupatia pia watumishi wa Mungu ili neno la Mungu lifikie mahali mbalimbali. Sasa na sisi tunakupokea hapa, kisha tunataka tukuulize jinsi usafiri wako wakati ulikuwa unakuja hapa uliendeleaje?
Mungu ametulinda njiani, tumefika salama bila matatizo na Mungu ametupatia neema ya kufika. Tumefika tangia jana bila tatizo na tunaamini kwamba leo tutakuwa tumeanza kazi ya Mungu jioni ya leo.
Amen, amen. Yeah. Kama usafiri wa kwenyu umeenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Sasa tunajua kwamba mtumishi wa Mungu akienda mahali ana ujumbe ambaye Mungu amempatia. Ongeza tuambia kidogo kuhusu ujumbe wako.
Asante, asante. Kwa wale wote ambao wanatufuata pande ine za dunia, kwa hii safari ambayo Mungu amenipa ni kuye Zimbabwe, Mungu ameweka neno katika moyo wangu nizungumuze na kanisa hapa, umuhimu ya kutubu kwa kweli. Umuhimu wa kutubu kwa kweli. Ni kusema mtu anaweza kutubu, lakini ile kutubu kama iko kweli haina faida. Iliyo ya muhimu ni kwamba ni kutubu kwa kweli, na lile neno ni ufunuo Mungu amenipatia kutoka katika kitabu cha Injili kama iliandikwa na Luka sura yake 11 mstari wa 15 mpaka 24, hapo ambapo Yesu analeta mfano juu ya mwana mpotevu aliyezingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi katika nyumba ya baba yangu wanakula na kusaza, na mimi hapa natesekana na njaa. Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele yako na nimekosa mbele ya Mungu. Usinifanye mtumishi, usinifanye mwana wako, lakini unifanye mmoja wa watumishi ya nyumba yako. Lakini alipofika babake alimsamehe, akamwonea huruma na akamrudisha mwana. Ile ndiyo ufunuo Mungu amenipatia nizungumze na kanisa umuhimu ya kutubu kwa kweli. Makati mtu anatubu kwa kweli, Biblia inasema kuna matokeo makubwa tatu. Kutubu ya kweli ina matokeo makubwa tatu. Ya kwanza, kuna huruma ya Mungu. Ya pili, mna kurudishwa katika familia. Ya tatu, kuna kuhuishwa, yani kufanyika tena mwana bila kuulizwa yaliyopotea. Hiyo ndiyo somo ambalo Mungu amenipa nizungumze na kanisa lake. Asante.
Okay, asante sana.
Kwa machache tunashukuru kwa huo ujumbe. Nafikiria ungeweza ambia Wakristo wa hapa ili wakuje kwa wingi kusikia hiyo ujumbe ambayo umepatiwa na Mungu ili wapatie.
Ukweli ni nini katika ujumbe huu? Tunapozungumzia umuhimu wa kutubu, tuko tunahimiza kanisa na Wakristo wapate kujua ya kwamba waliotubu, waliosamehewa dhambi zao ni wenye heri kuliko yote. Ile ni kuhimizwa. Ya pili, tunatakiwa kuonesha watu ya kwamba tunaposema umuhimu wa kutubu kwa kweli, tuko tunaonesha utajiri wa wema wa Mungu. Utajiri wa wema wa Mungu inaandikwa katika Warumi sura 2 mstari wa 4 ya kwamba Mungu iko tajiri katika wema wake, sababu huruma, wema wa Mungu ni kwamba kila mtu afikie kutubu. Uvumilivu wa Mungu katika waraka wa pili wa Petro sura 3 mstari wa 9, Mungu anavumilia mpaka mtu wa mwisho atubu. Ni kusema moyo wa Mungu inalala kwa watu kutubu, yaani Mungu hataki hata mtu mmoja apotee.
Amen.
Ushirika ya mwanadamu na Mungu imeanza katika neno kutubu. Kwa hiyo neno kutubu ni neno la muhimu kutoka moyo wa Mungu. Maana neno kutubu ni bahati ya pili yenye Mungu anapatia mwanadamu.
Amen.
Kwa Mungu neno kutubu ni parole d'honneur inatoka moyo wa Mungu. Mungu anawaita watu wote watubu. Kwa hiyo ni priorite ya mambo yote inatoka kwa Mungu. Ndio maana Injili ya Yohana, makati Yohana anaonekana mara ya kwanza, ujumbe ya kwanza Yohana ilikuwa kuambia watu watubu. Makati Yesu ye peke anaonekana mara ya kwanza kusimama kuhubiri, ujumbe ya kwanza Yesu ilikuwa kutubu. Makati mitume wanajazwa Roho Mtakatifu, ujumbe ya kwanza walikuwa nayo ilikuwa kutubu.
Amen.
Makati kanisa linaanza, kanisa lilikuwa na ujumbe mbili. Kwa ile makanisa 7 ambayo inaandikwa katika Ufunuo, kila kanisa iko na ujumbe mmoja ulikuwa unasema tubuni, kumbuka mahali ulianguka ukatubu.
Amen.
Kumbuka mahali ulianguka ukatubu. Neno kutubu ni alama ya zamiri zilizo safi, zamiri zilizo hai. Kama mtu ana zamiri zilizo hai, zinamwambia kutubu, zinamzungumza kutubu. Kwa hiyo kutubu ni ya muhimu sana, inarudisha ushirika wetu na Mungu, na yale tuliyoyapoteza yanaturudilia mara mbili. Mu lugha ya Kifaransa tunasema la restauration. Yani kutubu inafanya mwanadamu arudishiwe yote aliyopoteza na Mungu, aliyopoteza wakati anafanya dhambi, Mungu anamrudishia yote maradufu bila kudaiwa hata kitu chochote.
Amen.
Amen.
Okay. Tunakushukuru sana na tunaambia watu wote wa hapa Harare ili kwa hii Sunday wakuje kwa wingi ili wasikie neno la Mungu. Sijui kama kuna chingine kidogo ambaye ungeweza maliza ukasema na tukupatie hiyo fursa ili useme hiyo.
Asante.
Asante.
Kwa kumaliza ningesema hivi, ninawaalika watu wote wenye wako mbali na karibu, karibu kwa mkutano.
Amen.
Na chingine kinitaka kuongeza zaidi ya ile mikutano, tuko na mafundisho mbalimbali. Tuko na mafundisho ya wamama. Kesho tutakuwa na mafundisho ya wamama yote. Juma kesho tutakuwa na mafundisho ya bababa. Juma lingine tutakuwa na mafundisho ya makuple. Tutakuwa na mafundisho ya vijana. Na leo tuko na kikundi cha waombaji. Tunawaalika wote. Mimi naongeza tena neno hili. Kila mtu mwenye anafuata ujumbe hii ajue kama Roho Mtakatifu anatuita kutubu. Mtu yeyote asiogope kutubu. Kutubu ni bahati ya pili yenye Mungu anapatia watoto wake. Mtu yeyote asiogope kutubu. Kutubu ni bahati ya pili yenye Mungu anapatia watoto wake. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Tutaongea siku nyingine.
Merci.
Mungu akubariki.
Asante.